Chama kikuu cha upinzani Chadema kimeenguliwa rasmi katika uchaguzi baada ya kukataa kusaini mkataba wa maadili ya uchaguzi na kudai mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Kiongozi wa chama hicho Tundu Lissu bado yuko mahabusu akikabiliwa na mashtaka ya uhaini. Vilevile mgombea wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina alizuiwa kugombea kutokana na migogoro ya ndani ya chama. Hali hii imeibua wasiwasi kuhusu uhuru wa kisiasa na haki ya kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia. Mashirika ya haki za kibinadamu ikiwemo Human Rights Watch na mengine mengi yameelezea wasiwasi kuhusu ongezeko la ukandamizaji wa kisiasa nchini Tanzania. Ripoti inaonyesha matukio ya utekaji, mateso na mauaji ya wapinzani wa serikali. Mwanzo wa Septemba, mwili wa Ali Mohamed Kibao, ofisa wa Chadema, ulipatikana ukiwa na majeraha ya kupigwa na kumwagiwa tindikali. Tukio hili linaongeza hofu juu ya hali ya usalama wa wanasiasa wa upinzani. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limeitaka serikali kuchukua hatua dhidi ya vitendo vya ukatili dhidi ya raia. Wito huu umetolewa kufuatia shambulio dhidi ya katibu mkuu wa TIS Padri Charles Kitima ambalo linaonekana kuwa sehemu ya mfululizo wa mashambulio dhidi ya wakosoaji wa serikali. Maaskofu wameelezea hofu yao kuhusu mwelekeo wa demokrasia nchini na kuhimiza maombi kwa ajili ya amani na haki. Mradi wa mgodi wa dhahabu wa North Mara unaoendeshwa kwa ushirikiano kati ya Barrick Mining na serikali ya Tanzania umeibua mjadala mkubwa. Wakazi wa maeneo jirani wameripoti matukio ya unyanyasaji na mateso na mauaji yanayodaiwa kufanywa na polisi wanaolinda mgodi huo. Licha ya mgodi huo kuingiza zaidi ya dola milioni 4.79 tangu 2019, wakazi wengi wanaishi katika umaskini mkubwa wakitegemea kuchimba mabaki ya dhahabu kwa ajili ya kujikimu. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media. Asante kwa kutusikiliza.